Na wajasiriamali wadogo wanaounda vikundi 91 vilivyopokea hundi ya mikopo isiyokuwa na riba ya zaidi ya shilingi milioni 908.6 katika halmashauri ya Meru iliyopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wamehimizwa kuboresha bidhaa wanazotengeneza ili ziwe na thamani na soko kubwa na hivyo kuziuza kwa bei nzuri itakayowakwamua kiuchumi. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Novatus Makunga kutoka jijini Arusha.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake Meru, Rose Mtei, ambaye pia ni mwadhiri wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru TCD, ametoa wito huo katika uzinduzi wa utoaji wa mikopo hiyo inayotolewa na serikali kwa vikundi vya wajasiriamali vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Lakini kama anauza mahindi kwa mfano, unakuta ukipiga mahesabu yake akiuza mahindi, faida yake sio kubwa kama mtu ambaye angesaga unga akauza au akachanganya na virutubisho vingine akauzia watu kama mahindi lishe na kadhalika. Kwa hiyo nina lengo langu ni kuwatia moyo kwamba wasiuze bidhaa ikiwa kama imetoka shambani peke yake, lakini waweze kuiongezea thamani kwa maana ya kuweza sasa kupata soko kubwa zaidi na kupata faida kubwa zaidi.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Arumeru, afisa tawala wa wilaya hiyo Lilian Lyakurwa anawataka wanavikundi kwenda kutumia fedha vizuri ili waweze kuzirejesha kwa wakati na hivyo kuwafikia wengi zaidi kwa mitaji.
Ama kufanya udanganyifu wowote ni kosa kisheria kutokana na kanuni mpya ya mikopo ya mwaka 2024. Hivyo tukazitumie fedha hizi vizuri kuepuka usumbufu, lakini tuweze kupata faida na kujiendeleza zaidi.
Kama unavyoona leo tumejitahidi kuleta wawezeshaji mbalimbali kutoka katika sehemu bobezi za masuala ya ujasiriamali, ambapo tutaendelea, leo wamepata elimu, lakini bado tutaendelea kuvifuata vikundi huko viliko, kuendelea kutoa elimu mbalimbali ya ujasiriamali na kwenda kupandisha thamani sasa.
Kwa mfano tunapochukulia maziwa unauza lita moja shilingi 1000, lakini unapokuwa umeiongeza thamani lita ile ile moja unaweza kuiuza kwa shilingi 3000.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.